Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, lakini pia naamini katika sheria nguvu za asili. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi usisahau kulike na kusubscribe. Katika chaneli yetu hii mpendwa mtazamaji, tunatumia tiba za nyumbani, tiba ambazo utaenda kuzikuta sokoni, yani tunaita home remedies. Tunatumia vitunguu saumu, tunatumia chumvi ya mawe kwa 90%, tunatumia asali, tunatumia mafuta ya mzeituni kama hayo, tunatumia vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinapatikana sokoni na dukani. Sasa leo nitafundisha, nilipigiwa simu moja na mama mmoja kwamba mume wake alienda kufanya kazi mkoa mwingine tofauti na aliko. Alipofika kule akafika kaoa kule na akasahau kabisa familia yake huko akatelekeza. Kwa hiyo amekaa kule, huyu mama alivyokuja kwenda kule akafukuzwa. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kumwachanisha mume aliyeoa mwanamke mwingine. Nadhani mwanaume anauma sana. Hata mwanaume akisaliti tu roho inaumia sana. Sasa nitafundisha jinsi ya kumwachanisha na mwanaume mwingine. Nimesharusha video kadhaa, lakini pia leo nitakuletea video nyingine yenye nguvu sana. Utatakiwa uwe na maziwa. Utatakiwa uwe na maziwa. Maziwa ambayo hayajapita jikoni, hayajachemshwa. Yaani maziwa yatoke kwenye ng'ombe moja kwa moja, yamekamuliwa, halafu utaweka kwenye glasi kama hii. Halafu utachukua ndimu au limao. Hii ni ndimu. Ndimu ni kali sana. Unaweza ukachukua limao, utaikata katikati namna hii. Nadhani unaona? Usiachanishe. Unaona ilivyo haijaachana, yani sijaitenganisha kabisa. Nimeacha kidogo space. Halafu utaandika jina la mme wako au bwanako au mchumba wako mbele ya karatasi namna hii. Halafu nyuma yake utaandika jina la yule mwanamke. Jitahidi upate yale majina. Fanya uwezavyo upate yale majina. Ukikosa majina basi hata picha yake. Halafu utaikunja hii karatasi kuelekea mbele. Usiikunje kuelekea kwako. Utaikunja kuelekea mbele. Utamuomba Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba, mume wangu ameibiwa, mchumba wangu. Nakuomba Mwenyezi Mungu wasipatane, waachane. Kama maziwa yanavyoweza kuchanganywa na limao au siki na yakakatika, basi nakuomba Mwenyezi Mungu hawa watu wasipatane, waachane. Halafu utachukua hii karatasi utaiweka katikati ya limao namna hii. Hii ni ndimu, unaweza ukatumia ndimu au limao, lakini ukipata ndimu ina nguvu sana. Halafu utachukua maziwa yako. Utachukua haya maziwa utaweka, ngoja nikuonyeshe kwa vitendo kabisa. Utadumbukiza humu. Unaona? Utamwomba Mwenyezi Mungu kama vile maziwa yasiweza kupatana na limao na ndimu, na kuomba Mwenyezi Mungu mume wangu huyu au bwanangu huyu mchumba wangu asipatane kabisa na mwanamke huyu fulani, huku nawataja majina. Kumbuka tu ni kwamba ni maziwa ambayo hayajapita jikoni, ni maziwa fresh yaliyotoka kwa ng'ombe. Utasali, halafu utaacha maziwa haya kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 maziwa haya yatakatika. Yaani sema yatakatika siku hiyo kwa sababu maziwa hayapatani na asidi yoyote. Na hii ni limao tumeweka asidi. Kwa hiyo utakuwa unatikisa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mpaka 7. Ukiweza siku 7, lakini ndani ya siku 3 maziwa yatakuwa yameshakatika. Utayachukua maziwa haya ya mwage. Unaweza ukachimba shimo ukayafukia. Ili kusudi ili limao mtu asije akaliokota na ili karatasi zinanili. Anyway, chimba shimo, fukia. Nasema na ufukia huu uhusiano na uua wasipatane kabisa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu. Kwa hii ndio nguvu ya kutumia maziwa. Maziwa yana nguvu sana. Yana nguvu sana katika kumanifesti na kudhihirisha vitu vitokee. Kwa hiyo hawa watu hawawezi kupatana kamwe, itakuwa ni ngumi huko kila siku. Kumbuka tu usifanye mistake ukachukua maziwa yakiwa ndani, chukua maziwa fresh yaliyotoka kwa ng'ombe moja kwa moja ambayo hayajapita motoni wala kutolewa virutubisho vyake. Naitwa Tabibu Lois. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu. Kikubwa tu pia napofundisha hizi remedy, fanya kwa imani.
Usifanye tu ndani ya siku 7 ukasema mbona haija manifest. Fanya angalau siku 14, wiki siku 7, 14. Pili, kumbuka unapofanya hizi remedy, chukua hata ubani kidogo, na ni udi, fukiza eneo lako ilipo. Udi unasaidia kuondoa energy mbaya, labda kuna mtu akampita na energy mbaya pale. Na pia udi au ubani unasaidia Mwenyezi Mungu ajibu haraka maombi yako. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, uvimbe wa kizazi kwa muda wa mwezi mmoja, matatizo yote ya kizazi, ugumba, kuziba kwa mirija, magonjwa ya zinaa. Tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume, tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na sukari, tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, athma, mafua sugu, kikohozi sugu, tonsils, matezi ya kooni pamoja na kirimi. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na mgongo. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Hapo huwa ninataja machache sana. Na tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Mvuto wa biashara, biashara yako haina mvuto, wewe mwenyewe hauna mvuto. Unaona kabisa yani mambo hayaendi sawa. Kama mtu ananipigia anasema jirani yangu anauza kweli, akimaliza kuuza inabidi tena aje achukue mzigo kwangu apeleke kwake. Sio bure. Watu wanafanya remedy kama hizi. Usikae tu kienyeji. Ukikaa kienyeji hautafanikiwa kitu chochote. Kwa sababu hata Biblia inasema imani isiyo na matendo imekufa. Unaamini umefungua duka, fanya basi kitendo. Karibisha wateja vizuri, weka dawa za kuvuta wateja kama hupati, tangaza biashara yako, vitu kama hivyo, yani zile mbwembe mbwembe, hata universe itaona kweli una bidii. Kumbuka pia kuepuka maneno maneno, ugomvi ugomvi. Fedha hazitaki kelele. Unatoka nyumbani kwako umegombana na mke na mume, eti unaenda kwenye biashara, fedha haiji. Fedha wewe kama unaonaga hata mtu alikuwa na fedha labda akaanza makesikesi mahakamani kudhulumu watu, zile fedha zinakimbia, haziwezi kukaa kwenye vurugu. Kwa fedha zinatoka kwa Mungu, fedha, dhahabu zote zinatoka kwa Mungu. Kwa kitu chochote ambacho Mungu anakipitishia kwako, basi usitumie kitu hicho kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo pia tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, mvuto wa mwili. Unapita mahali upendwi, watu, yani kila mtu atakaa na wewe. Kwa tunazo dawa kwa ajili ya kuvuta, tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Tunazo dawa mpenzi anatulia na atafanya chochote unachotaka, hata kama alikuwa ameondoka atarudi. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.